Karibu sana mtazamaji wa Mazoea Media. Bana, hatimaye tunavyozungumza hivi, wekundu wa Msimbazi Simba wametambulisha chuma kingine. Huu ni usajili wa beki Wilson Edwin Nangu ambaye amesajiliwa akitokea JKT Tanzania. Bana Wilson Nangu, beki ambaye amezaliwa tarehe 30 Septemba mwaka 2001 na kwa sasa ana umri wa miaka 23. Anajiunga na Simba ikiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri sana msimu uliopita. Nangu hivi karibuni aliagwa na JKT Tanzania ikiwa ni pamoja na mchezaji mwingine Yakub Suleiman ambaye naye safari yake inaelekea pale pale Msimbazi. Nangu alicheza timu ya TAM Stars ambapo alionyesha uwezo mkubwa katika safu ya ulinzi. Julai 2024, Nangu alikamilisha usajili wa kujiunga na JKT Tanzania kwa mkataba wa miaka miwili. Tangu alipohamia JKT Tanzania ameonyesha kiwango bora na utulivu katika safu ya ulinzi, na kwa sasa anajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba ambapo mkataba wake alishasaini toka Julai 23 na kwa sasa kila kitu ni unyamani Simba. Anakuwa ni beki wa pili mzao ambaye anakuja kuongeza nguvu haswa akitarajiwa kwenda kuanza kwenye kikosi cha Simba ambacho kwa sasa tayari kina Abdulrazak Hamza, mzawa mwingine ambaye anafanya vizuri sana pale Simba, ikiwa ni pamoja na Chamou Karaboue ambaye ndiye beki aliyebaki baada ya Che Malone Fondoh kuondoka kikosini hapo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa Nangu kwenda kuwa miongoni mwa mabeki ambao watakuwa wanacheza. Je, atacheza na Chamou ama atacheza na mwamba kabisa Abdulrazak Hamza? Vipi kuhusiana na mabeki wengine ambao hawafanyi vizuri pale Simba? Basi Wilson Edwin Nangu tayari ni mnyama kwa sasa hivi. Simba imekuwa ikisajili vijana wengi sana hususan kwa misimu ya hivi karibuni ambapo ilikuwa ikiwekeza project ya vijana. Msimu uliopita pia ikisajili vijana wengi, lakini mwisho wa siku asilimia kubwa ya sajili zake zimeota mbawa, ikiwa ni pamoja na wachezaji kama Mavambo ambaye alianza vizuri sana, wachezaji kinda kama akina Chasambi ambaye bado hatujaona uwezo wake mkubwa, ikiwa ni pamoja na kushindania namba ama kupambania namba dhidi ya mawinga katili akiwepo Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo Wilson Nangu, kila laheri Msimbazi tunamtakia na tunaamini katika uwezo wake lolote linaweza likatokea. Hii ni Mazoea Media. Simba wamelamba dume, tunaweza kusema hivyo. Lakini wana Simba wenyewe wanasemaje kuhusiana na usajili huu? Hebu acha tupate maoni yao. Kwanza akisema ni aibu club namba 5 Afrika inamsajili Nangu kama beki, nimeumia sana. Sijui kama ni mwana Simba huyo. Lakini akijibiwa pale anaambiwa muulize Stephane Aziz Ki kuhusu Nangu. Akikupa majibu njoo utuambie hapa amekwambia nini kuhusu Nangu, ila nyuma mwiko mnateseka. Bana Yunji huyo akijibu moja ya comment. Mwingine anasema huyu ndo ukuta wa Yeriko sasa. Welcome. Karibu Msimbazi Wilson. Mwingine anasema chuma kimetua Msimbazi. Maoni ya wananchi. Sema Aziz Ki liked the post. Waliwahi kucheza mchezo ambapo Nangu alimzuia Azizi kwenye kila kitu. Ndio maana unaona comment zinamtaja sana Stephane Aziz Ki. Anasema Wilson Nangu Cannavaro, Wilson Saliba bana, ni comment za wadau hizi. Simba jamani, mbona raha sana. Sawa. Mdau mwingine anasema tunaomba lile jina la ukuta wa Yeriko apewe Nangu, huu ndio ukuta wenyewe wa Yeriko, sio yule aliyeondoka. Haya. Mdau mwingine wa kufahamika kama Mnyaki OG anasema Simba nguvu moja, huyu na Hamza ndio itakuwa combo mashine, like hapa. Sawa. Mwingine bila shaka huyu ni shabiki wa Yanga, Mkungu anasema fanyeni usajili, sio kwenda kulialia makaburini. Yaani unataka mzimu wa Hendy Popo bana, umfanye Mpanzu na Kibu acheze kama Pacome. Tena usajili mzuri, sio wa kuokota okota. Sawa, maliza pale. Olujahaina na yeye amecomment bana, anasema jamani, hii jezi rangi nyekundu mtaani hakuna, zipo na akina JB tu, nimezunguka mpaka nimechanganyikiwa. Sawa.
Sasa tukiendelea kuwashenyeta mtatulaumu kweli. Comment hizo za wadau. Sawa. Mwingine anasema umeenda kushuka kiwango wewe, bila shaka anamwambia Wilson. Na Simba kumekuwa na hiyo tendency kwa baadhi ya vijana wadogo, wakienda pale wanashindwa kupumua, kwa maana wanashindwa kuwa na kiwango bora. Sijajua ni uwezo wao binafsi ama mazingira ama chochote. Pengine ndio maana jamaa wa kuitwa Shaibu Yasin akapata nguvu ya kucomment hivyo kwamba anaenda kushuka kiwango kama ilivyo kwa vijana wengine wakiwemo akina Chasambi na kadhalika. Chasambi ndio mfano wa hivi karibuni. Hatujui ni kama kashuka kiwango au ni kukosa nafasi tu, au kukosa nafasi kumemfanya ashuke viwango. Sawa. Mdau mwingine IM Modo TZ anasema nyongeza mwakani, thank you. Yani mwakani anaondoka. Sawa. Karibu kwenye raha za semaji la CAF. Sawa. Mwingine anasema mnajitahidi kutafuta wa kufanana na Job ila mnashindwa kupata mtu sahihi. Mlileta Hussein Kazi, mkaja na Hamza. Sasa hivi amekuja Nangu. Yetu macho tu. Anaitwa Chicharito Sanga. Sawa. Anasema yes, amecomment bana. Jamaa anasema mtu si aninunulie tu jezi na mimi nitambe, rangi yoyote navaa, rangi zote naona nzuri. Anaitwa Asma. Da, huyu mdada huyu nataka anunuliwe jezi. Sawa. Komenti nyingine hapa ya wadau wanasema ni Ramadhani Lipendele, anasema karibu sana mwamba. Hivi haiwezekani wachezaji wetu waliowahi kupita Simba kama Fabrice, Chemalon, Flaga na wengine wakawa wanaalikwa Simba Day kama wageni maalum? Hii itaongeza kujenga jina la timu yetu kimataifa. Hata makocha waliopita pia mnaweza kualikwa. Mpira ni amani na upendo. Tuendeleze slogani yetu ya nguvu moja. Mdau huyu wa kuitwa Ramadhani akitoa maoni yake ya moja kwa moja. Theo Ibrahim yeye kwa upande wake anasemaje? Anasema kama kuna mtu anasema huu uzi ni mbaya, inabidi akapimwe ugonjwa wa akili kidogo. Da, naye bana. Huyu hapo mwingine anasema mkifikaga timu kubwa kule kukamia kuna ishaga. Maoni ya Hamza amezidi kujivunja na kukwepa game kubwa, huyu atatufaa. Haya. Yes. Meseji ni comment za wadau ni nyingi sana kulingana na kile ambacho wamekiona. Ngao ya jamii mpangeni, atamjua Balla Conte, bila shaka huyu ni shabiki wa Yanga kabisa. Anasema Simba imepata mtu na nusu. Wakimuona huyu wanatamani wavunje mguu. Yani Yanga wakimuona tamani wavunje mguu. Wakati yupo JKT alikuwa fire sana dhidi ya Yanga, tunamsubiri kuona huku. Maoni ya wadau. Una maoni gani na wewe kutokana na usajili huu? Basi ni swala tu dogo sana la kushusha comment yako hapo chini kwenye eneo la comment. Hii ni Mazoea Media. Hii ni Mazoea Media. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wadau ili tuendelee kuwa jamii kubwa kweli kweli. Asante na stay tuned.